Bwana, kuna Mamelodi Lali, wao wote hujawafikiria tu umeanza huko mapema.
Mimi sio wazia hao, mimi nawazia kucheza na Chelsea, nawaza kucheza na Manchester City, naweza kucheza na Arsenal, naweza kucheza na Manchester United, naweza kucheza na Barcelona na Atletico Madrid, Real Madrid, huko ndo nawazia mimi. Niwawazia hao Waafrika wenzangu hao.
Kwa hiyo hao Mamelodi Lali wewe kwako wapo kichwani.
Tena ingewezekana kama Mungu ingewezekana kwenye kundi letu tuwekewe Mamelodi, tuwekewe National Ahly, tuwekewe na wengine wabishi wabishi wengine ambao kidogo wanaona kidogo wanaweza kupambana na Yanga, tuwekewe na hao.
Wabishi wabishi wengine wapi kama ndugu zenu Simba au?
Simba nayo timu rafiki yangu, timu Simba ishajifia. Simba timu kama gari la mkaa tu, tipu shamba tipu gereji. Tipu hii unaona iko inacheza vizuri, mechi hii unaona inacheza vibaya. Yaani sio kwamba tuseme, mimi sioni kama anaweza kafuzu katika hii hatua ya kwenda makundi.
Inamaanisha kwamba Simba kesho hawezi kumfunga Power Dynamos hapa Azam Complex.
Kuna asilimia 99 Simba akapoteza mchezo wa kesho na akaaga mashindano.
Kigezo gani ambacho umekitumia kusema kwamba kuna asilimia 99 za Simba kufungwa kwenye mchezo huu ukizingatia kuwa kwa takriban misimu minne mfululizo Simba amekuwa akiingia hatua ya makundi na kufika robo finali?
Nimeangalia, nimewatazama wale wa Zambia. Wale wa Zambia wako vizuri na nimewatazama Simba jinsi walivyo. Ukiangalia kwa mchezaji kuangalia tu wachezaji moja moja performance zao, bado wachezaji wa Simba wengi wana viwango vya chini wa underdog kuliko wachezaji wa wale wa Zambia wale. Wale wa Zambia mimi nawapa asilimia 100 kwa ajili ya kupata ushindi.
Underdog kumaanisha kwamba wakina Chama wale kina Saido Ngoma hawana wana uwezo mdogo kuliko kina Mutale.
Uwezo wao mdogo sana. Ukiangalia Fabrice Ngoma mpira wake umeshakwisha. Ukiangalia mtu kama Saido Ntibazonkiza umri wake umeshakwenda. Chama mpira wake umeshakwisha, anacheza na majukwaa tu, sio kwa ajili ya kupambania timu. Ukija kuangalia wachezaji wengi wa Simba uwezo wao umekuwa ni mdogo wa chini, tofauti na wachezaji wa wale wa Zambia ambao wanacheza nao siku ya kesho. Mimi naamini bado Simba kesho kuna asilimia kubwa sana ya kupoteza mchezo na akaaga mashindano.
Hawezi kama unamkosea haki kwa sababu yeye pia anasema ni wawakilishi wa CECAFA kwenye upande wa African Football League. Kwa hiyo kusema kwamba kiwango chake wachezaji wake ni wa low level ni kama vile unamkosea haki.
Kwani walitumia vigezo gani hadi yeye kumpa nafasi hiyo? Kama sio kuna watu tu fulani walifanya mipango, walifanya ujanja ujanja fulani kuwapa hiyo nafasi.
Kwa hiyo hakustahili kwenda kucheza African Football League.
Stahili hiyo nafasi, bora hata Singida United angeweza hiyo nafasi kufanya vizuri. Bora hata wangempa hata mtu labda Singida au Azam wangeweza kucheza vizuri, lakini sio wale. Wale hawana sifa kucheza haya mashindano.
Msimu uliokwisha Dar es Salaam Young Africans mlifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu unaiona wapi Yanga kwa kikosi ambacho mnacho, wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu?
Sio kufika tu finali, sema tulileta medali. Tulileta medali msimu huu. Majibu ni kwamba msimu huu tunakwenda kuleta kombe. Katika mashindano ya CAF ya kombe la shirikisho tulileta medali. Kombe hili la klabu bingwa Afrika tunaleta kombe kwa mara ya kwanza. Amini msiamini.
Hii itakuja
Kuna watu naamini watabisha,
baadaye mwezi wa 6 lakini.
lakini wabishe kwa hoja. Kwa nini nasema wapinge kwa hoja hiyo kauli yangu? Waangalie katika timu zilizoingia makundi, waniambie timu gani imecheza hadi inaingia katika hatua makundi bila kuruhusu goli lolote katika safu yake ya ulinzi. Yaani bila katika michezo ilivyoanza hatua ya kwanza mpaka sasa hivi tunakwenda katika hatua ya makundi. Kama kuna timu ambayo imeingia hatua ya makundi bila kuruhusu goli tofauti na Yanga, mwambie aje hapa atutajie hiyo timu hapo nitapata hela.
Bwana Daud Yanga, kila la heri kwenye hatua ya makundi.
Hatani, sio kwamba katika hatua ya makundi kwenye kuleta ile kombe.
La Afrika.
Tunaleta kombe la Afrika.
Sawa bwana, mimi nitakutafuta baadaye.
Asante, na mimi nikutakieni siku njema.